Vipi dadangu, mbona hivyo tena?
Habari yako?
Habari yangu sio nzuri wala sio mbaya.
Vipi, mbona kuja kunitibulia pati yangu?
Vipi? Vipi unaumwa?
Naumwa kivipi? Na unajua kama leo nafanya pati, nimerudi nimetoka Maka.
Maana ningesema hauna marele lakini.
Ngoja nimpige tena, umenikumbusha, ngoja nimpige shoga yangu simu.
Sasa
Nataka leo waje niwatunze. Nakwambia pati, nimesahau kukwambia. Pati yangu nimewalika watu konki.
hiyo pati inahusiana na nini?
Si nimetoka Maka?
Aka, maana ngoja
Nimetoka Maka. Nataka nimuoneshe huyu jirani yangu fisadi. Kwa sababu alikuwa akisema hapa anaenda Maka ataweza. Nimeenda Maka na nimerudi na nimemaliza kuhiji. DJ weka mziki.
ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza dadangu, ndugu yangu, we ndugu yangu. We umeenda kuhiji Maka kwa maana umeenda kutubia, sio hayo unayoyafanya wewe. Hemu angalia hiyo figa uliokuwa nayo, mashallah, Mungu akujalia bodi, angalia mahipsi kama mabunduki, angalia na uko nyuma, yani hizo nguo hazikufai wewe kuzivaa. Halafu umeenda kuhiji, umeenda kutubia. Kwa maana siku hizi mkienda mkihiji mna kuna kuwazuru nyinyi mnakuwa
Choyo tu. Kwa sababu wewe hukwenda kwenda kumpiga yule bilisi.
kama fashion eh?
Choyo hicho. Una miaka 49 hujaenda Maka. Mwanzo na miaka 22 nimeenda Maka. Choyo hicho, nyie ndio wenye husda. Na ndio maana tukirudi tunafunga maturubali, tunafanya pati ili kuwaonyesha sasa kama Maka tulienda.
Sasa huyo ibilisi kampiga nani kama haja kupiga wewe? Maana umevaa hizo nguo na Mungu akukujalia.
Na tena mwakani naenda tena Maka ili niwamalize majirani na mara kwenda na kwipi. Maana nataka nimpopoe kwa kwipi yule bilisi.
Maana atakupiga wewe, maana yake angalia hivyo ulivyo kwanza. Hizo pesa umezitoa wapi?
DJ weka nimetunzwa. Si nimekwambia kama leo nafanya party. DJ weka mziki. Nimetunzwa. Na msubiri Mauzinde hapa, ngoja niwapigie simu wako wapi.
Mtume.
Alo, salamu aleikum. Party ishachangamka, party imedamshi, nishaanza kutunzwa. Nakwambia jirani yangu anachungulia dirishani. Anashangaa, nakwambia namkomesha. Nimetoka Maka, anaona aibu, yuko dirishani anachungulia. Hapa namsubiri Mauzinde nije nimtunze. Nimemwalika Mauzinde ya Machande, nimemwambia Mauzinde aje na bikini. Tuje tuwamalize. Nataka dude lidamshe, nataka niliamshe dude majirani wajue kama mimi nimeenda nilimpiga. Unajua, ngoja nikwambie, nilipoenda Maka nilimpiga bilisi, nilimpiga kweli kweli, na mwakani naenda kumpopoa kwa nampopoa kwa kwipi. Basi msichelewe. Na unakumbuka kama tukimaliza pati tunaenda Bagamoyo. Si tunaenda zetu kuroga. Si tunaenda kwa Kiboje. Aka, una maana uko sahau, ushabeba kuku. Kasema nataka kuku mwekundu. Nataka huyu jirani yangu, shoga yangu, nataka nikampige jini. Nataka nimpige jini, nimfanishe donda ndugu, awe hatoki ndani anitoa maji tu mundani. Unanikosha? Hebu ngoja nimwambie DJ apige mziki kwanza. DJ, weka mziki, achana naye wewe, weka mziki bwana, acha
Mashabiki waje wakusaidie, imara si babaiki, nitazame ndiye mie.
sikia mambo, sikia mambo hayo.
Kusanyana mashabiki waje wakusaidie.
Sikia mziki huo.
Hemu zima mziki, zima mziki, zima mziki. Ngoja kwanza, ngoja.
Umesikia kwanza, subiri malizane na kakaangu anasumbua.
Ngoja kwanza. Nyinyi Maka mkienda, ngoja, ngoja mnyamaza kwanza.
Unajua wewe unanisumbua sana wewe.
Mkienda Maka nyinyi mnaenda Maka kivyengine, mkirudi zinawazuru Maka. Maka kule watu wanaenda kutubia, hawaendi kwenda kufanya hao unawafanya wewe sasa hivi. Maana mnafanya kama fashion. Zinawazuru, zinaharibu akili mkienda kule.
Huna adabu, huna adabu kwa sababu hujaenda Maka, ndio maana huna adabu. Unajua na kujibu wewe hapo hujaenda Maka, una roho mbaya.
Sasa maneno namjibu nani? Unajibu mie?
Una roho mbaya, ushi na ungeenda kwa Maka ukaja ukafanya birthday. Ngoja nikuletee maji ya Zamzamu ushushe pumzi.
Mtume. He.
Nilibeba maji ya Zamzamu kwa mageleni. Kidogo nilikuwa nauliza pale Maka kama kuna na maji ya Shadi Makombo. Ningekuja nayo. Geleni lako la Zamzamu hili hapo. Kama unataka la Shadi Makombo si.
Mimi hata sina shida nalo, sina shida nalo hilo kwanza. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie hizo nguo mimi sitaki hata kuziona, maana naona aibu mpaka kuangalia.
Unasema je? Unaona aibu kitu gani?
We Mungu akujalia mashallahu. Hivi umetoka Maka kuhiji, hemu angalia hizo nguo ulizovaa. Halafu kumbe unafanya pati ya kurudi wewe kutoka Maka. Watu wanastafiru, zina wazuru.
Sasa wewe sikiliza, wewe una roho mbaya.
Ulitaka mimi nende Sharjah. Nende Sharjah nikafanye nini? Kila mtu anakwenda Sharjah. Nimeamua nende Maka nikaionelea mvuli, maana nasikia pakikucha inajifunga na jichanua. Ngataka nikapiga nayo selfie, nikampiga na bilisi mawe,
Hayo mawe ibilisi kakupiga wewe mwenzangu.
nilimpopoa na mwakani nenda na kwipi.
Ndugu yangu, mawe ibilisi kakupiga wewe.
Choyo, choyo. Na ndio maana tukirudi Maka tunafanya pati kwa sababu mna husda. Mna husda. Hizi pesa zilizotunzwa ndo zinakukera. Kwa sababu hujawahi kwenda hata hapo wapi. Hujawahi kwenda hata Miamvini. Mimi nimeenda Maka unanionea choyo, wewe una roho mbaya kama jirani yangu.
Bora
Ndio maana nikapiga pati leo.
mi kaka yako po.
Nikuonesheni sasa kama nimeenda Maka.
Mi kaka yako.
Ndio katika hao makaka hao ndugu ndio wenye roho mbaya zaidi tukienda Maka.
Kwa hiyo hao mara machande sema madudu gani hayo humu ndani ha?
Weka mziki DJ, achana naye uwe na roho mbaya. Weka mziki.
We DJ unataka kukaa humu ndani?
Washa mziki, achana nayo, hajaenda Maka ndio maana
Sibabaiki, nitazame ndiye mie. Bibi niache sitaki, bibi niache sitaki, bibi niache sitaki, kwangu sijitietie.
niache.
Hebu nenda kabadilisha hizo nguo.
Najuta kuzaliwa na kaka kama huyu. Wallahi ningelikuwa mmezaliwa mwanzo wewe, mimi ningekupikia muhogo wa makopa wewe. Hujaenda Maka ndio maana umekaa kama ibilisi. I wish nikupige wewe kwanza mawe, maana wewe ibilisi sasa umeenda kunizimia mziki hii uambiwe. Na mimi nimetoka hija. Nataka nipige mziki wa maana. Majirani wote waelewe kama nimetoka hija.
Sasa umetoka hija na kwenye meza kuna pombe
Na kidogo nende Halfani, achana na hija.
na pombe hizi mundani. Bwana umeshaharibika wewe.
Una choyo. Watu wakenda Maka, mnakuwa mnaonea choyo. Mimi na miaka 22 nimeenda Maka. Nimerudi nimeangusha pati. Mwakani nachinja ng'ombe. Na kudadeki mwakani nafunga turubali. Sijui utatafuta pa kujificha. Maana begi zima natia kwipi nenda kumpiga bilisi.
Sisi du, siku hizi imekuwa fashion na ndo sifa.
Sio sifa, wewe ndio una choyo.